Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Yes, it's another beautiful day, beautiful time. Once again, tunakutana tena hapa hapa BongoMedia1 katika Entertainment Update. Ebana, the big story right now kutokea hapa BongoMedia1 is all about King of Bongo Flava. I mean msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni CEO wa record label ya KingsMusic. Ebana, unapomzungumzia msanii Alikiba ni msanii mkali sana mwenye uwezo mkubwa wa utunzi wa mashairi, good performer kwa kuimba live, lakini pia mashairi yake yanaishi sana kuliko msanii yoyote kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ngoma anazofanya msanii Alikiba ni ngoma ambazo zimekuwa zikiishi kwa miaka mingi tangu aingie kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava kwa takriban miaka 17. Siku za hivi karibuni msanii Alikiba amekuwa akihusishwa na tetesi za kufanya collaboration na wasanii kadha wa kadha barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Na mimi nimeona sio poa kama nitakaa kimya mchongo huu ukatupita hivi hivi bila kukusogezea we shabiki ambaye unasapoti mziki huu wa Bongo Flava. Zifuatazo ni kolabo 10 ambazo msanii Alikiba anahusishwa kuzifanya kwa mwaka huu wa 2020. Huenda baadhi ya collaboration hizo zikatoka anytime kuanzia sasa, weka mkao wa kula kuzipokea kolabo hizo. Maana kwa mwaka huu msanii Alikiba anahusishwa kufanya kolabo na msanii VannessaMdee, mmoja msanii mkali wa kike ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na ngoma hiyo inasemekana tayari imeshakamilika, bado tu kutoka. Pia msanii Alikiba anahusishwa kuwa na collaboration na msanii Ommydempoz aka Pose kwa Pose, ambaye right now anatamba na kibao chake kinachokwenda kwa jina la Kata alichomshirikisha msanii Nandy. Lakini pia msanii Alikiba anahusishwa kuwa na kolabo na vijana wa KingsMusic kwenye ngoma yake ya pamoja inayotarajiwa kuachiwa kwa mwaka huu 2020, nikimaanisha humo ndani itasikika sauti ya mtu mzima Abdu Kiba, Alikiba, Chid, Kill Kituga na msanii Tommy Flavour. Lakini pia Alikiba anahusishwa kuwa na collaboration na Mr P au Mr Paul, alikuwa anaunda kundi la P Square all the way kutoka kule nchini Nigeria. Lakini pia msanii Alikiba anahusishwa kuwa na collaboration nyingine na msanii Patoraking all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria. Huenda kwa mwaka huu ikawa ni miongoni mwa kolabo ambazo zinaweza kuachiwa na msanii Alikiba, maana mara mwisho wakali hawa walikutana kwenye msimu wa Coke Studio Africa unaoruka kule nchini Kenya. Lakini pia msanii Alikiba anahusishwa kuwa na collaboration na mwanadada Tiwasavage all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria, mmoja msanii mkali wa kike kutokea barani Afrika kwenye muziki huu wa Afrobeat. Lakini pia msanii Alikiba anahusishwa kuwa na collab na star wa kike mkubwa kutokea kule nchini Marekani, si mwingine bali ni mwanadada Rihanna. Na takribani mwezi mmoja uliopita kuna tetesi zilizosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikisema kuwa msanii Rihanna alikuwa Zanzibar location wakiandaa video ya ngoma hiyo kutoka kwa msanii Alikiba na yeye, na hii ni kutokana na picha ambazo zilisambaa za msanii Rihanna zilizokuwa zikimuonesha akiwa katika visiwa vya Zanzibar. Lakini pia Alikiba anahusishwa kuwa na kolabo na msanii Drake kutokea nchini Marekani, na hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mwanadada Diva wa Clouds Media Group akidai kuwa Alikiba na kolabo na msanii huyo na itatoka mwaka huu. Pia msanii Alikiba anahusishwa kuwa na kolabo na DjSb kutokea kule nchini South Africa ambaye ni DJ lakini pia ni mwanamuziki. Na kolabo na mali 10 mtu mzima Alikiba, inasadikika kwamba kwa mwaka huu ana kolabo na msanii Davido all the way kutokea Lagos nchini Nigeria. Na kuna time ambayo msanii Davido alikuwa akifanyiwa mahojiano na vyombo vya habari, na moja kitu kikubwa ambacho alizungumza pale, alidai kwamba miongoni mwa wasanii ambao anatamani siku moja angefanya nao ngoma ni msanii Alikiba kutokea ardhi ya plus 255. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba tayari wakali hawa Wameshaingia studio na wana kichupa kikali ambacho anytime kitaenda kuachiwa kwa mwaka huu wa 2020. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na kolabo hizi za msanii Alikiba kwa mwaka huu wa 2020? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter. Lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.